Na narudia kusema tena, karibu. Mungu akubariki sana na kutende mema wakati ambapo umenikubali mimi kama Nabii Asheri nizungumze nawe. Na nazungumza kwa uwepo na nguvu na mamlaka. Na nina komandi anga zifunguke kwa sababu yako. Na komandi anga zifunguke. Leo hii niko online nizungumze na aliye pale nyumbani. Nina ibada ya deliverance, uponyaji hapa hapa kanisani. Leo niko nakuletea ujumbe wa kupitia runinga yako. Lakini kesho nina ibada. Niko hapa live nakuletea ibada. Nikiketi hapa nawe ukiwa pale nyumbani. Na nione vile ambavyo Mungu anaenda kutembelea pale nyumbani. Mtazamaji wangu karibu, na nitaomba na watu ambao wanahitaji maombi yetu ya kila wakati. Kwa nini tunaomba kila wakati? Yesu alituambia msiache kuomba. Yesu alisema ombeni kila wakati. Kwa nini tunaomba kila wakati? Wanaopenda maombi ni kama samaki wanaoishi baharini. Wanaishi ndani mwa maji, vile ambavyo sisi tunapenda maombi. Maombi ni furaha kwetu, na maombi ni kelele kwa wasiomjua Mungu. Lakini kwa sababu sisi tunajua haja ya mioyo zetu kwa Bwana na tumetambua mazuri na maajabu anayotutendea, wacheni tuombe. Tunajua yale ambayo Mungu anatutendea. Tumeona mazuri ya Bwana kila wakati. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, nakabidhi watoto wako mbele zako, kwa ili neno likawabariki kwa jina la Yesu, nami nikiomba amen. Nataka kuzungumzia kuheshimu baba wa kiroho, na pia nizungumzie wanaoishi duniani bila baba wa kiroho. Hatari ya kukaa duniani bila baba wa kiroho na faida ya kukaa duniani ukiwa na baba wa kiroho. Hivyo vitu vyote nitazungumza ili upate kuvielewa. Faida ya kukaa duniani ukiwa na baba wa kiroho na hasara utakayopata duniani kama huna baba wa kiroho. Baba wa kiroho au mama wa kiroho ni mtu yoyote anayekushikilia ya mbinguni. Kuna baba aliyekuzaa, yeye anakushikilia kwa mambo ya duniani. Na unapobadilika ukitafuta kuwa na baba wa kiroho, unakuanga umekomaa, huwezi bebwa tena na mama aliyekuzaa. Mama alikubeba ukiwa mdogo, alikuwa mama ukamuita mama wangu wa ulimwengu, mama aliyenizaa, baba aliyenizaa. Ikafika wakati baba aliyekuzaa hawezi kukubeba. Ikafika wakati mama aliyekuzaa hawezi kukubeba, ukachukuliwa kubebwa na baba wa kiroho au mama wa kiroho. Ukiwa duniani na huna mama au baba wa kiroho, basi ujue ya kwamba umo hatarini. Ujue umo hatarini. Lazima ubebwe na ukae na baba na mama wa kiroho. Jitafutie we uliokomaa. Hutarudi ndani mwa tumbo la mama yako kuzaliwa. Sasa inafaa uwe na baba wa kiroho. Hiyo ndio ilisababisha Nicodemus akamwendea Yesu kumuuliza, Ninaona sasa wazazi hawezi nibeba tena. Ninaweza fanyaje ndio nipate kuona ufalme wa mbinguni? Ndio Yesu akamwambia sasa uzaliwe upya. Ukubali mimi nikuwe baba wako wa kiroho, unikubali sasa nikulee kama mtoto. Ukipata baba wa kiroho unakubali we ni mtoto. Na ukikubali kuwa mtoto, hata kama una nguvu za aina gani, unashuka chini zaidi kuliko Zakayo. Kuna baadhi ya watu hawawezi recognize baba yao wa kiroho, pasa wao kuwa baba wa kiroho. Baba wa kiroho ni yule mchungaji ambaye umemkubali. Ukipiga magoti anakuombea, na kila wakati umeweka imani yako kwake. Mchague kuwa baba wa kiroho, especially wale pastors ambaye inawezekana unaweza fungua church ikiwa bado ndogo na huna baba wa kiroho, wadanganya. Hakuna mahali utaenda. Hata jambo likikupata, serikali yako itakuuliza kanisa lako kubwa liko wapi, ama baba wa kiroho ako wapi? Utasema ni nani? Unajua tuna watu vijana wanapenda kufungua fungua tu kanisa, lakini hawaonangi shida yenye inaweza tokea kesho. Ni kama unaweza peleka gari bila driving license ama insurance. Siku moja litapata ajali, watakuuliza insurance, kumbe huna, wewe ndio unashikwa. Kwa hivyo ukijiendesha na huna baba wa kiroho, ninakwambia unakuanga umo hatarini. Kama huna baba wa kiroho, maisha yako yamo hatarini. Baba wa kiroho atakuelimisha, baba wa kiroho atakuongoza na mambo ya rohoni, atakuzungumzia vile utakaa chini ya jua. Baba wa kiroho atakuongoza. Kwa hivyo ni wewe kujiuliza, unaye baba wa kiroho? Na je, kama unaye baba wa kiroho, majukumu ya baba wa kiroho, je, connection yako inaingianaje sawa sawa na baba yako wa kiroho? Ninataka kusema juu ya wachungaji mnaofungua makanisa, kwa sababu labda una tamaa ya 1 2 3 4 na huna baba wa kiroho. Unapotafuta baba wa kiroho, usitafute baba wa kiroho kwa yeyote yule na tamaa. Lazima upende kusaidia baba wako wa kiroho, hata kama ana maadui, hata kama ana dhambi zake. Wewe usiangalie yeye, angalia kuwa ni baba wa kiroho. Ukitoroka kanisa fulani, wale ambao wanatumika katika habari za kanisa, kuna branches wanaacha baba yao wa kiroho kwa sababu labda wameona ametenda dhambi, ni mlevi, amefanya nini, then wanajitenga wakasema huyo ni mbaya sana, tutafute mwingine. Huyo mwingine unamjua? Utatafuta malaika utawajua. Baba wa kiroho hata awe kiwete ni baba yako. Kama uliamua kuwa na baba wa kiroho, chunga sana, chunga zaidi. Watu wengi wanapoteza imani kwa kuhangaisha imani zao. Mama aliyekulea alikunywesha maziwa, hata kama kesho atakuwa mchawi, lakini maziwa yake ulinyonya. Chunga hayo maziwa, maana huwezi yatapika. Huwezi yatapika. Unaweza pata praise and worship team katika kanisa fulani, wanapokosana na mchungaji, kama mchungaji aliwanunulia nguo, wanarudisha nguo. Ati hiyo ndio kitu ya maana sana watu wanafanya, wanarudisha nguo kwa ile mchungaji. Wanasema sasa sisi si praise and worship, Si tumerudisha manguo, lakini hujarudisha chai uliyokunywa. Maziwa uliyokunywa kwa yule mchungaji hujarudisha. Unaona vile mko wajinga. Na nguo yenye umerudisha hata huyo mchungaji hawezi vaa, bado ni yako kwa sababu ina harufu yako. Sasa harufu yako imerudi kwa madhabahu. Unajua kurudisha mavazi ni kama umerudisha kipawa, unakuwa kule nje kama makabi tu. Shetani aliingia ndani mwa watu, lakini akakosa kuambia wanakosea wakidhani wako sawa. Badala ya kunyenyekea uende uombe yule mchungaji msamaha, unarudisha mavazi, mimi ni praise and worship, unatupa kwa madhabahu ama unatupa, umejitupa mwenyewe. Utahangaika ukisema umerogwa na kumbe wewe mwenyewe ulijiroga. Kitu chenye nilijua katika imani yangu ni Mungu anisaidie nisiwe mjinga. Ninaombanga Mungu anisaidie nisiwe mpumbavu, nisiwe tu mjinga. Utakaje na baba wako wa kiroho muda mwingi sana, ama baba yako ama pasa wako akushike mkono kuanzia chini akuweke pale, kesho uanze kumtusi. Hauoni mahali alikutoa. Omba Mungu sana, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, usiwe mjinga hata siku moja. Shetani asikupeleke vile alipeleka Yesu kwa mlima na akakushinda. Shetani asikupeleke vile alipeleka Yesu juu ya mlima. Na alipompeleka Yesu juu ya mlima, Yesu alimshinda. Kuna watu wanaweza ingia kanisani wakakuchukua wakakupeleka kwa mlima. Please, wanakuwekea mabawa ya tortoise, utaanguka wakati itamelt. Kuna watu wasioelewa. Mtu aliyekusaidia na akakusaidia, usitoke mbele zake kama hana lawama nawe. Usianze kucontrol baba wa kiroho. We uliye mwana branch, we uliye mtu wa branch wa kanisa la kanisa fulani, usianze kuona ni kama baba yako wa kiroho hajui chenye anafanya. Kumbuka wakati ulimheshimu mara ya kwanza, kuna kitu uliona. Na wakati uliona kile kitu kilikuvuta sana, ukasema huyu lazima awe babangu wa kiroho. Usianze kuongea kinyume chake kichini chini, kisirisiri. Siku yenye ataerevuka kutoka kwa pombe ndio utajua kumbe alikuwa anakusaidia. Kuna kitu kingine huitwa tamaa. Kufanyia Mungu kazi yake ukiwa na tamaa, unamdharau na kumdhoofisha mchungaji wako. Tazama Samueli na Eli. Hata kama baba yake wa kiroho alikuwa kipofu, mtumishi wa Mungu hakumwacha. Alikaa tu naye pale ili apate kubarikiwa. Aliitwa na watu mara tatu, lakini hakuenda. Alikuwa anaendea baba yake wa kiroho. Anaitwa Samueli, Samueli, anaendea baba wa kiroho. Samueli, Samueli, anaendea baba wa kiroho. Nataka kuwazungumzia, hakuwa anaitwa tu Samueli jina. Kuna mambo mengi hapa hamjajua. Kuna watu walikuwa wanamuita Samueli, Samueli, wachana na huyo baba yako wa kiroho, kuja huku ndio kuzuri, kuja huku. Samueli anatoka anaendea baba yake wa kiroho. Anaenda anamuuliza baba, kweli haya yenye watu wananiambia ati nikuache niende ni mazuri? Baba anamwambia a, kaa na mimi hapa. Hapa ndio kuna mazuri. Wananiambia ati wewe huoni, maana kutoona yani ujiwezeshi. Watasema unaona huyu hata haoni maisha yako, yeye anaona yake, lakini akamwambia hapana, Samueli kaa hapa mtoto wangu.
Ujifundishe ambayo itakusaidia kesho. Kuna watu ambao wanatokanga haraka mbele za baba yao. Utahangaika mpaka lini? Na utakuja pata wapi malaika mwenye atakuwa mzuri kuliko baba yako wa kiroho? Vijana na watumishi na wachungaji, msipobadilisha mawazo mtahangaika duniani miaka yote. Mimi nilimheshimu baba yangu wa kiroho na bado namheshimu. Na mimi sitaki kujua dhambi zenye anafanya, mimi namuita baba wangu wa kiroho. Kila mtu enda kwa bafu kuoga. Hata wewe unayeona dhambi za mtu ukimpoint kidole, jioni unaenda kuoga. Kila mtu ulala chini, lakini baba yako wa kiroho ni baba wa kiroho. Hakuna mtakatifu na mzungu zaidi kuliko mwingine. Ni watu kunyanyasa na kusumbua imani ya makanisa, na hakuna kitu wanatafuta. Competition na kucompete, na hakuna wakati utacompete na baba yako wa kiroho. Baba wa kiroho ni mtu aliyeanza ibada mbele yako, na hakuna vile utacompete naye, maana hutapata miaka alizoanza, huwezi pata. Hata ukianza saa hizi huwezi pata. Sasa unaona hata watu walio matajiri wanaheshimu baba yao wa kiroho hata wakiwa maskini. Wanajua walitoa ile utajiri kwa baba yao wa kiroho, hata kama wanatenda makosa wanafunika tu wakisema hata kama ametenda makosa tutafunika nyuma nyuma, vile walifunika Nuhu akiwa mlevi. Hatujui Nuhu alikuwa mlevi kama alikuwa uchi. Kwa nini walijifunika nyuma nyuma werevu, wakaenda kumfunika na leso? Maana yake alikuwa uchi. Wakati mwingine watu wanaweza pigana na mchungaji ambaye si wako. Yaani mchungaji wako, watu wenye si wako wanapigana naye vita. Wenye hawaendi ile kanisa wanazungumzia ile kanisa. Wenye hawatoi dhabihu zao kwa lile kanisa wanaenda kuzungumzia. Ni vikwazo vya njia kupinga na kuona wivu na roho mbaya. Yaani wanaonea yule mchungaji wivu. Huyo ni mtu akipata hata sumu anamuua. Nazungumzia heshimu baba wa kiroho. Then watu wanakosa kubarikiwa wanaposengenya baba wa kiroho. Kanisani watu wengi hawabarikiwi wanaposengenya baba wa kiroho. Lazima ujihadhari na ulimi na fikira za watu kwa sababu ya kumsengenya baba yako wa kiroho. Kumbuka nimekuambia lazima urespect baba yako wa kiroho. Chenye anasema kitende, kwa maana ulimchagua. Wakati mwingine nilikuwa na branch fulani, wakasema na biashara utakuwa baba yetu wa kiroho. Kumbe walikuwa wezi wa kuibia baba yao tena wa kiroho. Hawakufika mbali, tamaa. Wacha tuambie huyu Asheri akuja atufanyie mkutano, tupate watu, alafu tujitegemee. Pia nao wakakuja kuiba washirika wangu ambao nilivua kitambo. Hawaendangi mbali na hawajafika mbali na watafika mbali. Maana usiporespect mafuta, hatutumie nyororo, hatumwage pesa, zinakuanga makaratasi, hazina value. Hatu wapikie chakula kila Jumapili. Mimi sipikangi chakula, lakini yeye akaanza kuwaonyesha umiliki vile anaweza wapikia chakula. Unaona Edeni ampikiwi chakula, kujeni huku mkimaliza ibada mkule kuku, kuku zenye zimechinjwa, kuleni kuku.
Habari ya kiroho, Yesu alisema kama unataka kunifata, jikinai na unitumikie. Ufalme wa mbinguni si kwa kukula na kunywa, bali ni kwa ajili ya neno takatifu la Mungu. Mchungaji wangu unayenisikiliza, we pasa wa kiroho, usizoeshe washirika kukula kanisani ndio wakupende. Siku yenye chakula kitaisha, watakutupa. Siku yenye njaa itakuja, utawatafutia mpaka mafi ya njiwa kulingana na Biblia, lakini bado watakutukanana. Kanisa ni neno la Mungu, linabadilisha. Lakini yeyote anayekuja kanisani kwa sababu wameona mikate, wakaona nyama, baada ya ibada wakule wakunywe, hiyo kanisa haiendangi mbali. Sorry, hiyo kanisa ni ya muda. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na lolote unalotaka utalipata. Wakaja, wanakuja wengi, wapandie juu yangu, waende pale. Wacha tuitwe tu sisi ni Waedeni, lakini sisi wenyewe tunajua sisi si Waedeni. Tukifika pale tutamea mabawa. Unaweza kuwa hata na praise and worship wazuri sana mchungaji kwa kanisa yako, lakini unapoingiza mwingine aliye na tamaa, si Mkristo, anakuja mpaka anatafuta wenye wanakusupport, anawaharibu na maneno, anawaiba wote. Anaanza kuambia vile we uko mbaya, anaanza kuambia vile we uko msherati, anaanza kuambia vile una mambo mengi. Ili hayo ni maneno ya kuchukua yule mtu atoke, na amesahau alimpata kwa lile kanisa. Na wewe mwenye unaambiwa na unachukuliwa haraka, huna akili, haukumwamini pasa wako, kwa sababu ambia mtu ya kwamba hii ni nyumba yangu, ninaijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata mchungaji wangu awe mlevi, najua mchungaji wangu. Unajua maandiko yananifurahisha wakati Yesu alikuwa anaombea yule kipofu aliyekuwa akampaka matope, akamwambia enda unawe, akanawa akaona. Aliporudi Masadukayo na Mafarisayo waliokuwa njiani walimuuliza, wewe ndiwe yule uliyekuwa kipofu? Akawaambia ndio, kwa uwezo. Na Yesu alikuwa amemwambia usiseme, ukisema wataniua. Lakini akawaambia ndio. Wakamwambia yule mganga, yule mganga. Akawaambia hiyo sijui, kama ni mganga sijui, kama ni mkora sijui, lakini chenye najua nilikuwa mgonjwa, macho kipofu, na sasa ninaona. Wewe uliyesimama imara kwa kanisa, usiendeshwe na mawazo ya watu wanaotoka nje. Branches hazina uwezo kuliko mti wenyewe. Mti ndio una uwezo kwa branches. Kama mti wenyewe hauko, branches haitawahi kuwa. Hakuna wakati hata branches ikimea ma avocado ziangalie chini mingi, hakuna wakati itakuwa mti, ni tawi tu. Hata kama itamea matunda ziangalie chini, hakuna wakati itakuwa ni mti, zinaitwanga matawi ama tawi. Kuna watu wanakuanga ni timer, wanaangalianga baba wa kiroho ambaye wanaweza kumnyanyasa. Kwa hivyo tunaombanga Mungu, mimi Asheri naomba Mungu nikisema natamani niwe na madhehebu, lakini Mungu anibariki na watoto ambao hawana tamaa, wale ambao wanataka kujiunga na Eden hawana tamaa. Hata mwingine nilimpata akaja sana kutoka sehemu ya kule Kitale, Akaniambia nataka ukuwe baba wa kiroho. Nikamwambia ndio mwanaume. Nikaenda mpaka kanisa yake, nikakuta na kanisa ndogo tu. Akaniambia nataka viti 100 na kanisa yenyewe haiwezi tosha viti 100. Akaniambia ukinisupport tu na viti 100 na unipatie speakers na unipatie good microphones, nitafanya huduma mpaka utashangaa. Nikamwambia kwanza nataka kushangaa kwa hii ndogo. Nilipomweleza mbinu za kufaulu, akaanza kusema ati siwezi saidia. Inaitwa tamaa. Mimi nilianza ibada na benchi moja na nikaanza huduma na baba yangu wa kiroho hakuwa na vyombo, lakini ilibidi nimuite baba wa kiroho na nijitafutie vyombo, lakini bado ni baba yangu wa kiroho. Nikitaka ushauri naenda kwake, na nilikuwa nampelekea dhabihu zenye anataka. Watu kama 10 hawakuwa wanaweza toa sadaka nyingi na fungu la 10. Nilikuwa najitafutia mimi mwenyewe toleo langu la kila mwezi kuenda kukamilisha ahadi ya baba yangu wa kiroho. Alinituma, so singeweza kurudi kumpa excuses ambazo hakuna. Maagano yangu na baba wa kiroho ilikuwa sasa nimekuombea, enda winde mawindo uniletee nyama nile. Si kuangalia na kusema siwezi mpelekea nyama, si kuangalia na kusema siwezi mpelekea kitoweo. Nilikuwa naenda kuwinda na ninawinda naenda kumbariki, na ndio unaona Mungu ananibariki. Na huwezi nyakua hizi baraka, hata huwezi zitoa, hata ulete maneno mazito, hata unitukanane, hizi hazitoki. Maana mimi sijamtukanana baba wangu wa kiroho, na sijafanyia baba wangu wa kiroho mabaya, na sijaingia kanisa baba wangu wa kiroho nikachukua wale watu walikuwa namsaidia. Nilikuwa among wale wa kumsaidia, nilijiunga na wa kumsaidia. Si kujiunga na wa kumsaidia nibadilishe wanaomsaidia wanipende. Mimi nilijiunga na wa kumsaidia na tukaanza kumsaidia, si kuingia kule kubadilisha mawazo yanayomsaidia. Na ujue kama unafanyia hivyo kanisa, utakuja lipiwa ama utakuja lipishwa. Kama unafanyia baba yako wa kiroho mambo haya, utakuja lipa na utalipishwa tu wewe mwenyewe na familia yako. Familia yako ni wafuasi wako. Unakuta wakati mwingine watoto hawaheshimu baba wa kiroho kwa sababu, ama branch hawawezi heshimu baba wa kiroho kwa sababu pasa wao huwa kinyume. Na ndio unakuta ile kanisa inakuwa na ukoma, ina ukoma kila wakati, mapigo kila wakati. Watoto wake hata hawawezi enda mbele, hawezi ona mbele wala nyuma. Watoto wa yule mchungaji wanaharibika kwa sababu ya mapigo ya kupiga baba wao wa kiroho. Heshimu baba wako wa kiroho. Hata kama wewe una kanisa na baba yako wa kiroho, ama umebahatika ukanunua gari, usimukatae baba wa kiroho aliyekulea wakati ulikuwa huna gari. Mimi nilichukua gari yangu niliyobarikiwa ya kwanza ni Nissan, kalikuwa ka white KAC. Nikabariki basa wangu alikuwa hana gari. Niliombea mama mmoja akanizawadi Nissan Sunny KAC. Nikachukua hiyo Nissan Sunny nikapea my pastor. Nikaanza kwenda mguu. Watu wakasema wanaonijua nimetupa baraka. Nissan Sunny na saini na magari mangapi? Na mengine hata situmii. Hata nikiwa nayo mawili na nisitumii moja, ni yangu. Kutokana kwa respect yenye nilipeana kwa wakubwa wangu. We utakuwaje na gari kanisani na pasa wako ana gari? Umelaaniwa. Baraka zako ni za muda. We utakulaje ukisaza pasa wako analala njaa?
Baba wa kiroho lazima awe ndio ako juu na nyinyi muwe chini. Kama una uwezo wa kujiwezesha, nunulia baba yako wa kiroho gari, maana wewe bado ni kijana. Nunulia baba yako wa kiroho gari for free. Ukitaka Mungu akubariki, ndio ende ununue gari. Utajengaje nyumba nzuri na ya baba yako imebomoka? Tengenezea baba yako nyumba inayotoshana na yeye, hata kama ni kupaka lami, paka rangi, paka, ujenge yako. Baba wa kiroho atatembeaje na baiskeli na wewe mwenyewe una gari? Ni unamuita, unapiga magoti akikuombea. Funika uchi wa baba yako wa kiroho. Ukitaka kuona mbele, kama huna vita na baba yako wa kiroho, kama huna roho mbaya na baba wa kiroho, kama huna roho mbaya, hiyo mali uliyo nayo ni kwa neema ya baba wako wa kiroho. Kama angekuombea, haujui alitema mate yake yakiwa makali ama machungu aje na ukabarikiwa. Kwa nini ulipiga magoti akakuombea? Ni baba wako wa kiroho. Na kwa nini urudi umpige vita? Pasa yote apiganaye vita na baba wa kiroho, ninakwambia for free, ona matokeo. Kuna machungu unapitia, lakini nje unavaa nguo ukionekana uko sawa. Wewe mwenyewe ndio unajua mahali unaenda kulala. Unaweza pata baba wa kiroho, kanisa branch, wanaanza vita na watoto wachanga, wanapigana na baba wa kiroho, wanamuongea wakimweka kwa mitandao, na watoto wenyewe hawana mbele wala nyuma. Watoto ama vijana, unisikilize, mkitaka kwenda mbali, na ukiona mama ama baba wako wa kanisa unamuita pastor akiwa kinyume juu ya pasta yote aliyesema ndio baba wa kiroho amegeuka, mjiulize maswali, alikosea wapi? Ni nani mtoto mpotevu? Mtoto mpotevu alipoona anajiwezesha, aliambia baba yake, nipe mali yangu, nataka kutoka niende, sistahili kuitwa mwanao. Baba yake alinyamaza, akahaya watu wakaendelea kufanya kazi. Mtoto mpotevu alipofika nje, aliona kuna raha, akaingia kwa anasa, akakula na nguruwe, pesa ikaisha. Pesa ya baba yake aliyompatia iliisha. Alikula na nguruwe, akarudi anajificha, lakini bado baba alimpenda. Kipawa ambacho ulitoa kwa baba wa kiroho kinaisha. Utaanza kula na nguruwe, utaanza kutumia ukora, utaanza kutumia ukora mpaka ukule na nguruwe. Utakaporejea kwa baba yako wa kiroho, miaka iliisha. Nimeona watu wengi walioachana na baba wa kiroho vile wanateseka, wanang'ang'ana, wanakuta maisha ni magumu. Unajua kipawa, Musa aliambiwa na Mungu, nichagulie watu wenye unapenda. Kipawa kilicho juu yako ninataka kuwagawia. Nichagulie watu 74. Akachagua Moses, akachukua ndani mwa Israeli watu 74. Akaambia Mungu ndio hawa. Mungu akachukua roho yake akagawa juu yao. Wakaanza kuona maono. Walipoanza kuona maono walimwasi Moses, wakasema, kumbe hata sisi tuna nguvu za kufanya. Wakati walienda hatua na Moses, Mungu alirudisha maono kwa Moses, akawacha wakawa bila maono. Walipigwa sana. Naongea na mtu pale nyumbani. Kama uliamini baba wa kiroho, kana yule baba wa kiroho, kama ni prophet, akufanye kuwa prophet na uwe prophet ndani mwa ile church, sio nje ya kanisa. Ukitoka unatamaa utukufu wa unabii, unarudingi kwa nabii, unaenda kama una kitu. Jihadhari mahali ulipo. Jihadhari mahali ulipo. Nataka nikusomee kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia penyewe. Nataka kuzungumzia habari ya Yakobo na Yusufu na ndugu zake. Biblia inasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake katika nchi ya Canaan. Number 2. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wa Zilpa, wake wa baba yake, wake sio mke, wake wa baba yake, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya, habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote. Israeli ndiye alikuwa sasa baba wa Yusufu. Maana alisema nitakubadilisha jina nikuite Israeli. Akampenda Yusufu kuliko wana wote, maana ni wana wa uzee wake. Maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao, ndugu zake wakaona baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia Yusufu, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Alijaribu kuwasisitizia, nimeota ndoto, lakini hawakuwa wanasikia. Alipendwa. Biblia inasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Nataka kusema hivi, Yusufu alimpenda baba wake wa kiroho. Tunakuja kwa habari ya ndugu aliozaliwa nao. Yusufu alikuwa na ndugu zake, lakini akasikia wananena vibaya kuhusu baba yao, na walichukia Yusufu kwa sababu Yusufu hakuambatana na mipango zao. Yusufu alikuja akaambia baba yake, ambaye anasema basi Israeli akampenda Yusufu. Alikuja akamwambia, akamletea habari, akamwambia ndugu zangu wanapanga mabaya, habari mbaya.
Unajua mateso ya Yusufu, wakienda wakimtupa, wakienda wakimuuza, wakienda wakimtupa kwa shimo, ilikuwa mipango kwa ajili ya baba yao. Yusufu alikuwa anachunga mifugo za baba yake akiwa miaka 17. Na ndugu zake walikuwa wapi? Wote walikuwa wanachunga mifugo, lakini mbona Yusufu alitangazwa neno jina lake peke yake kuliko ndugu zake, ambapo hawajawahi tajwa? Kuna ndani mwa kanisa macho yanayoangalia mtu ndani mwa kanisa. Yusufu hakuambatana na watu wa vitina, hata kama walikuwa ndugu zake. Walipanga mipango mibaya juu ya baba yao wa kiroho. Yusufu akawaambia, nimechunga mifugo za baba yangu wa kiroho nikiwa mdogo. Nimekuwa nikichunga mifugo vizuri. Angalia hata David, wakati Daudi aliwekewa mafuta, pia alikuwa anachunga mifugo. Moses akiitwa alikuwa anachunga mifugo. Kufanya kazi ya kuchunga mifugo ni kama kufanya evangelism kwa church, ni kama kufanya ushering kwa church. Wewe unachunga mifugo za baba yako. Yusufu alichunga mifugo za baba yake, na kwa sababu labda walikuwa wanataka kuibia baba yao, Yusufu akawa mkali, wakampangia mabaya. Kuna watu wanaweza kuja kanisani wakapata kuna praise and worship, na mmoja akaja akaongea na wakapanga njama, tuache huyu mchungaji twende kule nje. Na Yusufu kwa maana alikuwa expert, walitamani kuenda na Yusufu. Yusufu alipokataa wakampangia njama, na ndio Yusufu alirudi akaambia baba yao, unajua wa ndugu zangu wanapanga 1 2 3 4, wanapanga kugoma, wanasema wataenda evangelism, wanapanga. Kuna watu wanakuanga kanisani, lakini kuna mambo wanapanga. Mchungaji, kuna watu wanakuwa kanisani lakini kuna mambo wanayopanga. Omba Mungu ukapata Yusufu mmoja akakueleza mipango zao mibaya. Hata kama watamchukia, hata kama watamtupa ndani ya moto, hata kama watamtupa ndani mwa shimo, Yusufu ataamuka tu na kurudi kwa boma lako. Yusufu ataamuka tu na kwenda katika madhabahu. Wakitamani Yusufu awache kuimba, wanakuta kesho Yusufu ameamuka anaenda kuimba. Hata wakimweleza mambo mazito. Na ukitaka kujua nabii anasema ukweli. Kuna watu wanapita huko nje, waganga, walevi, wasiookoka, anakuja kanisani kuharibu mwenye ameokoka. Ameacha watu wengi kwa barabara ambao anaweza waonyesha njia, lakini akija kanisani apate kuna mcheza kinanda, apate kuna mcheza mwimbaji, apate kuna mcheza drum set, apate mwimbaji. Lazima huyo mtu atatarget yule anayefanya huduma ili amtoe kanisani ampeleke kwake, amuonyeshe, amwambie vile atampeleka Amerika, amwambie vile ambavyo atamsaidia, amwambie vile atamlipia nyumba, amwambie vile atamlipa pesa, amwambie vile ataunganisha na wazungu. Ninasema ni kwa wasiomcha Bwana peke yake ndio watachukuliwa mateka, lakini wanaomcha Bwana watakataa na kupinga. Shetani anakujanga kwa njia nyingi kuharibu vipawa vya watu. Yusufu alikataa akasema, Sitakubaliana na mawazo ya hawa ndugu zangu. Akaenda akaambia baba yake, wewe ninakuomba ukisikia neno lolote, kama unampenda baba yako, nenda mwambie ndugu zangu wanapanga mabaya. Unaponyamaza, usiposema, umeshirikiana nao, hata kama uko nao, Mungu anakuhesabu moja kati yao. Katika kanisa si wote wenye Mungu anawafanya wakutane na maadui. Kati ya watu watano, Mungu anawekanga mmoja wa kwenda kuambia baba yake wa kiroho habari. Wakati Ayubu aligonjeka, Ayubu alikuwa na familia yake, hata mifugo zake, ng'ombe zake, wajukuu wake, kulikwanga na mmoja wa kupeleka habari. Wakati wa Seriba waliiba ng'ombe, kuna mmoja alibaki akapeleka habari. Wakati radi ilipiga wajukuu akakufa, kuna mmoja alibaki akapelekea baba yake habari. Wewe ukiwa kwa kanisa na unaona kuna watu wanapiga pasa wako ama baba yako wa kiroho, usinyamaze, nenda mwambie. Mwambie, nimeona watu wanataka kukuua, wako hapa, hawa ndugu zangu si wazuri. Hata kama watakutupa ndani mwa shimo, hautakufa. Mungu yu pamoja nawe. Hata kama watakutenga, hiyo sio shida yako. Wewe ndio macho ya mchungaji wako. Ukiungana nao, mapigo yenye watapata pia wewe utapata.